Katika mji wetu wa Shinyanga tuna test madereva, waga tunapenda kuwa test sehemu ambazo zinaonyesha kwamba mtu haruhusiwi kufanya nini, kufanya kitendo kile, haruhusiwi kupaki sehemu fulani. Wewe unamwambia dereva, hebu paki hapo. Akisha paki sehemu ambayo hairuhusiwi, unasema kwamba umekuwa disqualified, wewe hufai kuwa dereva. Unaona? Kwa hiyo mtu yoyote siku zote ukiwa unaendesha gari, wewe ndo kiongozi wa ile gari. Ukiambiwa fanya hivi, angalia mazingira, je, yanakuruhusu? Kama yakuruhusu, tafuta mazingira ambayo ni mazuri ili uweze kufanya nini? Kupaki na kuweza kufanya nini? Kumsikiliza bosi wako. Unafika pale, ananyosha mkono wake, naweka pembeni. Mwisho wa siku namwashia mataa na yeye anafanya nini? Anaenda pembeni. Lakini kumbuka, ukigonga, sheria itakuchukulia hatua kali sana. Mara zote mabosi, hata kama ana haraka umesimamishwa na ofisa wa jeshi la polisi, weka gari lako pembeni, msikilize. Msikilize. Baada ya hapo utafanya nini? Utaendelea na safari. Katika mji wetu wa Shinyanga tusije tukasababisha ajali alafu tukasema kwamba watu wa TANESCO wanasababisha ajali, wanakimbiza magari ovyo ovyo. Hebu tufuate taratibu za usalama barabarani, tuepukane na ajali zinazoweza kuepukika hapa Shinyanga yetu. Baada ya kusema hayo, katika sehemu ambayo ni salama. Sasa wewe unamleta hapa sehemu ambayo hairuhusiwi. Unaona? Kama likitokea tatizo hapa, tutasema kwamba nani kasababisha? Tutasema ni dereva, kwa sababu yule bosi yeye ni professional kwenye mambo yake mengine, wewe ni professional kwenye masuala ya udereva. Kwa hiyo kila mmoja ana riski zake. Kwa hiyo tuzingatie sheria na sheria, taratibu za usalama barabarani. Sasa hivi ambazo zinasababisha vifo zimekuwa zikihusisha madereva wa serikali au taasisi mbalimbali za serikali, na hiyo ni kwa sababu ya mapuuza, kwa sababu askari wakiwasimamisha nyie mnawasha taa, mnawasha taa, gari linafanya nini?
Incoming call from OCS Shy SP Saria.
Linapita. Unaona? Lakini hiyo yote hiyo ni kutotii sheria bila shuruti.
Incoming call from OCS Shy SP Saria.
Askari polisi amepewa mamlaka ya kusimamisha gari lolote barabarani.